Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jingine, katiba mpya amesema makamu mwenyekiti. Sisi tunaamini katiba mpya ni takwa la Watanzania na ni jambo la lazima, sio jambo la rais amependa, sio jambo la HRC wamepigania kwa miongo miwili, ni jambo ambalo wananchi wanalitaka. Kwa hiyo mtu yoyote anayepinga katiba mpya anapinga matakwa ya umma. Lakini hatuna muda wa kutosha kuelekea Oktoba 2020 kwenye uchaguzi mpya. Ndio utaona karibu vyama vyote tuna advocate minimal reform kwanza za kufanya mabadiliko madogo katika katiba ili kupata mazingira yatayoleta uchaguzi wa huru na wa haki, and thereafter kufufua ule mchakato wa katiba mpya kwa kuanzia ilipoishia rasimu ya ile tume ya Jaji Warioba. Minimal reforms zepi ameshazitaja makamu mwenyekiti. Lingine kuhusu vijana nitaka kucomment. Ni kweli kwamba kuna makundi mawili yapo katika mapambano Tanzania. Tumezungumza sana kwenye kikao hiki kuhusu wanawake, lakini vijana nao wana changamoto kubwa, kwa sababu ujana unafungamanishwa katika desturi za Kiafrika na kutokuwa tayari. Yaani vijana wanatazamwa kama watu wanaohitaji malezi na makuzi. Kwa hiyo kwa muda mrefu kusema kijana atakuwa mbunge ni muongo mmoja tu uliopita ndio kuna mageuzi makubwa yamefanyika, ukaona vijana wametoka tu chuo kikuu wamekuwa wabunge na kadhalika. Huko nyuma nafasi kama hizo zilikuwa zinatazamwa kama za watu wazima na wazee. Na katika uongozi wa vyama vile vile kuna aina fulani ya nafasi, mwenyekiti wa chama, katibu mkuu, makamu mwenyekiti. Wanasema nyakati na nafasi nyeti kama hizi huwezi kuziacha kwa vijana. Kwa sisi ACT Wazalendo kwanza tumetoa taswira kama chama cha wanawake kwa kutengeneza mazingira yanayowafanya wanawake wenye uwezo waweze kushindana na kushinda. Lakini la pili ambalo nalo tunalikaribishia uchambuzi, chama hiki kimechukua hatua ya kutengeneza mazingira ya kuwafanya vijana wakione kuwa ni chama chao. Kwa mfano, nijitolee mfano mimi mwenyewe. Katika historia yetu ya mageuzi katika miaka 20 na kitu, sio kitu cha kawaida kuona mtendaji mkuu wa chama anachaguliwa kijana mwenye miaka 30 na kitu, kwa sababu katibu mkuu unatazamwa kama nafasi nyeti ambayo inamhitaji mtu mwenye tajriba kubwa, ama kwenye civil service huko alikuwa mkufunzi miaka 10 ama 20, kama mama Anna Henga hapo, ukitaka kustaafu bwana, ukija huko watakupa kwa urahisi, watasema huyu alikuwa Legal and Human Rights Center miaka 20 ama 10. Ndivyo inavyotazama uzoefu miaka 10 ndani ya siasa ama katika utumishi, kwa sababu katibu mkuu unafungamanishwa pia na utendaji na mambo ya utumishi. Sasa ukiona chama kina ukabidhi ukatibu mkuu kwa mtu aina ya Ado, maana yake inatoa picha kwamba vijana pia wakitazame hiki chama kama cha kwao, kinaweza kufungua milango. Kama kimekuruhusu ugombee ndani ya chama, kitashindwa vipi kukuruhusu ukagombee kwenye udiwani, ubunge na kadhalika. Kwa hiyo tunachukua hatua hizo pia, na changamoto alizosema ni kweli zipo, hatuna muda wa kutosha. Kuhusu fedha, vijana wengi wametoka chuo kikuu hawana fedha, uchaguzi wetu ni mbaya sana, unahusisha fedha nyingi sana, kwa hiyo asio na fedha hawezi kushinda. Tufanye nini? Vijana tunao wajibu wa kubadilisha aina ya siasa zetu. Siasa za Tanzania kwa sehemu kubwa ni siasa za maslahi, lazima tukiri, na hii ni vyama vyote vya siasa, kwamba siasa za Tanzania ni siasa za maslahi na sio siasa za ukombozi. Na sisi tumekubaliana katika uongozi wetu, moja ya jukumu kubwa ambalo tutakuwa tunalikabili ni kuzibadilisha siasa zetu ili zitoke kuwa siasa za maslahi kuwa siasa za ukombozi, kwamba mtu yuko tayari kupigania mabadiliko na haki bila kujali anapata nini, cheo chake kitakuwepo ama kitaondoka. Hiyo ukiweza kufanikiwa, huwezi kusikia watu wanahama, huwezi kusikia watu wanachaguliwa kwa sababu wana fedha ama la, watu watapimwa kwa uwezo wao. Jingine inahusu criminal justice. Hii ni eneo baya sana, na ni kwa bahati mbaya kwamba Hata sisi vyama vya siasa hatuyatazami mambo haya kwa jicho la kipekee. Tunashughulishwa sana na haki za kisiasa. Hata hiyo criminal justice tunaichungulia pale ambapo wanasiasa au wanaharakati mashuhuri wanaposhughulikiwa, ndio tunajua mfumo wetu wa haki jinai mbaya sana. Lakini ukweli ni kwamba watu wengi sana Tanzania wanateseka kwa sababu ya ubovu wa mfumo wetu wa haki jinai, na mageuzi makubwa sana yanahitajika ya kisheria na ya kimfumo na ya kidesturi pia katika mfumo wa haki jinai, kuanzia jinsi mtu anavyokamatwa pale ado anahisiwa kutenda kosa la jinai. Unakamatwa kama tayari ni mwizi, msobe msobe kwenye karandinga, watu wamevamia nyumba yako na risasi juu juu, unafichwa, ndugu zako hawajui uko wapi. Baada ya siku tatu, baada ya makelele, ndio inajulikana kwamba bwana Ado tuko naye huku, tunaendelea naye, tunazungumza naye bwana, hakuna shida. Haya, ukishakamatwa unahifadhiwa vipi? Custody hali ni mbaya sana. Mazingira ya hao watu wanaohifadhiwa wanahifadhiwa kwa taratibu gani? Haya, sasa tunakwenda mahakamani, nako hali ni mbaya sana, hakuna dhamana, kuna mazingira magumu sana ya kisheria. Kesi ambazo logically ilibidi ziwe na dhamana zimewekewa mazingira ambayo yanazifanya zisiwe na dhamana na kadhalika, na treatment ya watu sasa wakiwa wameshafungwa na kadhalika. Kwa hiyo the entire regime inayosimamia criminal justice ni mbovu sana Tanzania. Sasa ACT Wazalendo tumejipangaje? Ni lazima tushirikiane, hatuwezi kusema ni ACT Wazalendo. Kosa linalofanyika ni kuiachia civil societies peke yao wahangaike na mambo haya. Umma mzima, na hapa sio vyama, umma mzima ni lazima ujione unao wajibu wa kuleta mageuzi katika mfumo wa criminal justice. Hilo likifanikiwa, basi kazi ni rahisi. Tukisikia Anaenga ameonewa ikawa umma mzima unakuja, basi mambo yatakuwa rahisi tu. Na ushahidi upo, hatutotaja majina. Pale ambapo umma ulipambana kwa pamoja, basi tuliweza kupata mafanikio kidogo. Lakini mafanikio haya daima yatakuwa short living, kwa sababu ni lazima kwanza tufanye mageuzi ya sheria zetu na taratibu zetu. Hii ya kupiga yowe ni mapambano ya muda mfupi tu, lakini sheria zetu tunaweza kuzibadilisha vipi? Sisi tuko tayari, tutakuja mara kwa mara, kwa sababu hatuwezi kuinitiate sisi, na hiyo ni challenge. Vyama lazima tujue kwamba kuna baadhi ya jitihada zimeshafanywa kwa muda mrefu, wewe unakuja kuongezea nguvu. Ziko jitihada nyingi zimefanywa mahakamani, sisi tunafuatilia. Zipo kesi nyingi za kujaribu kuchallenge sheria mbalimbali zinazokwaza haki jinai. Ziko jitihada zinazopushiwa pia kitaifa na kimataifa, tunazijua kwenye dhamana, mafanikio machache yaliyowahi kupatikana na kadhalika. Sisi tutaongeza kasi zaidi ya kushirikiana na wadau. Kwa hiyo dada, nini tutafanya sisi? Hatuleti jipya, bali tutaongeza msukumo wa kushirikiana na wadau ambao tayari wamekuwa wakianza jitihada hizi, ikiwemo Legal and Human Rights Center. Tukibisha hodi mtufungulie milango, kwa sababu nyinyi pia ni experts pia wa masuala haya, mmekuwa mkifanya uchambuzi na nini muda mrefu, itatusaidia. Tuliitwa Ikulu na tulikuwa kwenye dilema as to whether twende ama tusiende, lakini tukasema tukasikilize iko ambacho Mheshimiwa Rais anakisema na Maalim Seif ambaye aliitwa. Mjadala mkubwa pale ulikuwa kwa context ya Zanzibar, kwamba hali ya Zanzibar tunakwendaje kwendaje, kwa sababu najua na Fulgence amesema Zanzibar is highly contested kuliko huku, kwa sababu Maalim kwa data zetu hushinda mara zote, na 2015 alishinda akawa mpaka na matokeo mkononi, ndio maana ule uchaguzi ukawa nullified. Kwa hiyo hata dola pia inafahamu changamoto iliyokuwepo Zanzibar. Kwa hiyo hatukushangaa kuona kwamba inamuita Maalim anazungumza, na jitihada za namna hii sisi tunaziunga mkono, na ndio maana tunaona hata ile walikuwa wameshaanza kuchukua hatua kupeleka mswada binafsi bungeni kwamba watu wote waliohamia ACT ambao wameishi ACT kwa mwaka mmoja hati kwenye uchaguzi wa Oktoba wasigombee. Sisi tunajua hayo yote yanatokea kwa sababu this election tunaenda kushinda Zanzibar, na ndio itakuwa hitimisho.
Letu hilo. This election, mkurugenzi, tunaenda kushinda Zanzibar because we have learned a lot.
Na bara, na bara. Inshallah.
Na bara sasa niweke vizuri hivyo, Zanzibar tunaenda kushinda, ACT Wazalendo inaenda kushinda Zanzibar kwa sababu namba ziko pale zinaonekana kabisa. Tumeshamaliza kuandikisha Pemba, we have the numbers, yani namba tunazo mkononi hivi zinazotuonyesha tunaenda kushinda. Uandikishaji unaendelea Unguja licha ya hujuma zote zinazoendelea, we have the numbers na zoezi linavyokwenda. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bara tunafahamu kuhusu reality. Chama chochote kitachojaribu kwenda peke yake hakiwezi kudanganya kitashinda. Tutakuwa tunampa propaganda mkurugenzi hapa. Ndio maana tunasema tutaenda pamoja. We need Chadema, we need NCCR na vyama vingine makini, tushirikiane, ndio tutaweza kuishinda CCM kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na dalili ni mzuri sana kwamba hilo litatokea. Tunabadilishana mawazo, tunazungumza, kupishana kwa zamani kumepungua sana, sasa hizi tunafanya mambo mengi pamoja. Kwa hiyo tunaamini mambo yatakwenda vizuri. Na nyinyi pia mna wajibu wa kutusema kama ikifika karibia kampeni hatujashikamana, mtuambie tu, nyinyi si wadau wa mabadiliko, mtuambie. Mkurugenzi wa ligi amesema vyama vishirikiane. Wakati mwingine sauti kutoka nje ina matter sana, sisi wenyewe tukikaa mule na nini, vitu kama hivyo. Shukrani sana kwa fursa hii.
Asante sana. Janet, una lolote au umekufilisi tu?
Ah, wamenifilisi yote, wamemaliza.
Sawa. Basi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.